Kampuni ya Kichina ya dawa za kienyeji FOHOW iliadhimisha kumbukumbu ya miaka 5 tangu iingie Afrika Mashariki siku ya Jumapili katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Kenyatta KICC. Zaidi ya washiriki 3,500 walihudhuria kusherehekea hatua hiyo.
As the market in Africa is expanding, the company is considering to make Kenya the headquarters of FOHOW Africa. Next 5 years, the company also plans to have a manufacturing plant here, also to set up a research and development center, and it is very likely that the company is going to choose Kenya to be able to build these facilities for the company.
FOHOW ambayo imefanya kazi kimataifa kwa miongo 2 na sasa inauza katika zaidi ya nchi 100, ilisema pia inazingatia uwekezaji wa kiwanda cha uzalishaji pamoja na kituo cha utafiti na maendeleo jijini Nairobi.
We have more than 3,500 people who have attended this event. This shows that more people believe in the company and more people have benefited from this FOHOW platform.
Kwa wasambazaji kama vile Mike Njeru kutoka Mlima Kenya, bidhaa za kampuni hiyo tayari zimeleta mabadiliko katika jamii za vijijini.
FOHOW in the villages has become the answer for many chronic illnesses that for a long time have not been able to be treatable, probably curatively by our medics and by our hospitals.
Mtazamo huo uliungwa mkono na viongozi wa kampuni ambao wanaiona Kenya sio tu kama soko la walaji, bali kama kitovu cha maendeleo.
Kenya so far is one of the most positive market in Africa. Or in other words, we can see it's like top three market that we have in the whole Africa. So Kenya people are business oriented, and through, like I said, through our products, they are able to make good income.